Bwana, mambo vipi producer Mavanga?
Oh, kama kaa mzee.
Bwana, karibu katika YouTube channel yangu bwana.
Ah, shukrani bro.
Nashukuru sana kwa muda wako. Leo nimekuja katika ofisi yako kukutembelea ili tuweze kupata mawili matatu kutoka kwako ndugu yangu.
Karibu Love Nation Sound mzee.
Yeah, hope tutajifunza mambo mengi, au sio ndugu yangu?
Kushanta.
Bana, kama watu wanataka kufika kwenye ofisi yako wanaweza wakakupata vipi?
Ah, Wanaweza wakanicheki.
Waramani.
So jua siku hizi utandawazi, mitandao, Insect Made It, Instagram, yeah.
Yeah.
Yaani tuseme kwenye digital zote natumia Insect Made It platform zote.
Okay.
Mavanga. Kitu cha kwanza nilianza kupiga percussion. Ya, na percussion zangu zina sound kama hivi. Vibe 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 vibe. Sikia unaona kama unavyosikia. Katika upande wa mixing, kwenye channel track kiki nilishusha kwa sababu kiki ilikuwa na peak kubwa sana. Ya, ilikuwa peak yake inafika hadi kwenye negative 3, kwa nikaishusha. Nilishusha ikawa ina sound kama hivyo. Ngoja nikutafutie hapo. Kama unavyoona. So nitarudi tena hapa. Soft percussion kama unavyoona ina peak mpaka kwenye 6. Elimu yangu hapo nikaishusha kidogo kwa sababu drums ndo zinazobeba mziki. So ukicheza vibaya hapo mzee wangu utakuwa umeharibu kila kitu. Snare kwenye hili snare yangu kama unavyoona hapa niliadi hapa hii Fruity Parliament EQ nikakata highs. Umeona, kwa sababu hizi high, sababu kila percussion unayoona hapa ina high, so kuna muda zinaleta distortion, kelele. So kwa hiyo inabidi mjifunze kutuliza mziki. So kwa sababu mimi nilikuwa nataka utulivu, ndio maana nikafanya kama unavyoona hapo. Nilipotoka hapo nikaja nikapiga rhythm yangu. Nilitumia Dune ya kama unavyosikia. Noma noma noma. Kwenye mixer track huku sikuweka chochote, ila nilizingatia tu viwango. Umeona, nilizingatia tu viwango. Baada ya hapo nikaja nikapiga gitaa langu, nilitumia Triton. Katika mixer track nilikata low. Baada hapo nikaipani gitaa yangu, nikizima unasikia inalia mono. Nikizima EQ baada hapo nikapiga chord. So twende sambamba. Nilipiga kitu hiki. Nilikiacha kama kilivyo kwa sababu Na haja kukifanyia chochote kwa sababu sound ambayo kilikuwa kinatoa mimi iliniridhisha. Usipende, sio kila kitu lazima uruti, kwa sababu unapunguza ujazo wa mziki. So ukiona kama kitu hakikusumbui ni bora tu ukiache. Umeona, kwa sababu tunavyokuwa tuna kumix beat ni kwamba unakuwa unapunguza, yani unapunguza kelele, unaweka yani maelewano baina ya kitu kwa kitu. Umeona? Ya, baada ya hapo nilipiga bezi. Ya, nilipiga bezi yangu kama unavyoiona hapa, na nikaiwekea limiter kwa sababu hii bezi nimeiside chain na kiki kama unavyoona hapo. Unaona hapo threshold hapo niliweka 14 dB hapo, ratio hapo 4 4 1 1. Ataki nikaiacha kama ilivyo, release nikaiacha kama ilivyo. Baada ya hapo nilipiga kitu hiki hapa. Na sikuweka katika mixer channel track kwa sababu sikuona haja ya kuweka. Ya, baada ya hapo sorry, nikaja nikapiga bezi nyingine tena. Ya, baada ya hivyo vitu beat yetu ikatoa sound kama hapo, na ukisikiliza unagundua beat inasikika katika utulivu. Ya, hiyo ni sehemu ya bridge. Hapo ni chorus. Noma sana, noma noma noma. Jamani, mambo ni mengi, msichoke kujifunza jamani, msichoke kujifunza kwa sababu mziki ni mpana. Mziki hauishi, unalala leo ukiamka kesho kuna jambo jipya, unalala leo ukiamka kesho, sababu mambo ni haya haya. Ila kikubwa usichoke kutafuta sound. Usichoke kutafuta sound. Ya, sababu unakuta plug ambayo wewe unatumia kila siku na mimi natumia hiyo hiyo, si ndio? Ila unashangaa huyu jamaa anafanyaje mpaka anapata kitu kama hiyo, kwa sababu kila kitu kinataka utulivu. Ya.
Twende upande wa mastering. Kitu cha kwanza niliadd hichi kitu kinaitwa soft clipper. Nitazima hivyo vingine, nitavizima. Kuipa hii inasaidia kuipa beat power na kwa ujazo ule ule ya, yani kama labda wewe ulipunguza punguza sana vitu. Ya, kitu cha pili ni kadi hii Maximus. Nilikuja hapa kwenye high nika boost high mpaka kwenye 6, mid nikaacha kwenye 3, low nikaiacha na master nikaiacha. Baada ya hapo nikadi multiband compressor, then nikaja hapa nikaja nikachagua hii mastering hii 6 dB ya unasikiza beat jinsi ilivyokuwa ina power. Asanteni, msichoke kujifunza, kuna mengi ya kujifunza.